Muda nilipiga story na mama yako bi mkubwa, akaniambia kwamba
Dar es Salaam.
Yeah.
the way nilipokutana na Kanumba, Kanumba alikuwa anahitaji watoto wa kuigiza naye, lakini bahati nzuri wale wa ku qualify, yani hakuwapenda, lakini
Aya, naambiwa pia wawakilishi wa familia Zipompa Gladness Kiduo, kama upo tafadhali sana panda hapo uje ukabidhiwe.
Asante familia ya Zipompa.
mamako akaambia kama kuna mtoto ambaye anaweza kuact, akasema kwamba mtoto ninaye, akajaribiwa, kaenda wakapima nguo na then wakakuchukua na ukaanza kuact.
Familia Zipompa tunaiomba basi tafadhali kwanza upande tafadhali, eh?
Hebu tugee ile moment, na kipindi kile kwa bado mdogo, lakini nakumbuka hiyo moment
Ehe. Asante.
Ipi ya kupima nguo au ya kuigiza?
ya kupima nguo kuigiza tasnia na Kanumba.
Kaka yangu Bwana Bananga anakabidhi zawadi pale vizuri.
Kazi ilikuwa nzuri, napimwa nguo lakini ilikuwa sijui napimwa nguo kwa ajili ya nini.
Familia inayofuata Miriam. Miriam, familia inayofuata
Baadaye ndo nikaja nikaambiwa, and then after some time tukaenda tukashoot Kigamboni.
Familia ya MC Chombo, lakini Natasha
mwakilishi ni yetu anapokea.
Nakumbuka ilikuwa
mwakilishi
Asante.
ni White Maria by the time. Ilikuwa memory nzuri kwa sababu nilikuwa namshabikia, alafu mimi nilikuwa napenda tu kuigiza igiza, kwa hiyo
Tunaomba mwakilishi wa Lilian Catering kutoka Morogoro kama upo tafadhali.
Yeah.
ilikuwa moment nzuri.
Mwakilishi wa Lilian Catering.
Na pia na Jennifer yeye alipatikana vipi?
Okay, asante.
Yaani mlianza kulink up katika movie ipi? Kwa wale wasiojua.
Yeah, this is it.
Jamani, vipi tumemaliza familia zote huko?
Tulikutana kwenye audition ofisini kwa Mtitu.
Miriam, na imani tumemaliza, si ndio?
Yeah, tukafanya audition, then mimi na yeye ndo tukaanza
Ni tayari.
Asante, naomba tuketi.
kuanzia hapo. Yeah.
Asante familia ya marehemu Omar Kopa
Kipindi kile mkiwa wadogo chemistry yenu mlikuwa mnaiona vipi?
Pale tuwezi kuona chemistry. Labda sasa hivi tukiangalia na Yesu tulikuwa tunaua.
Ya, kwa sasa hivi.
Asante.
Eh?
Kwa sasa hivi yani mkiangalia zile movie za zamani.
Yeah, ndo tunaona noma. Ni noma tuliua.
Ya, yani ni kitu gani ambacho cha
Aya, naambia pia
pamoja na familia ya marehemu Captain Kopa.
usia ambacho unakikumbuka kwa Steven Kanumba?
John Komba, yes, Asha atapokea kwa niaba ya familia kwa sababu ya muda nao unakwenda kasi kweli kweli.
Kila kitu. Uwepo wake, upendo, kila kitu.
Thank you so much Asha.
Kila kitu.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anapenda sana kukwambia wewe?
Na imani tutakuwa tumelimaliza hili zoezi niweze kumruhusu mgeni wangu
Eh?
Ni kitu gani ambacho alikuwa anapenda kukwambia?
hapa aweze kuendelea na ratiba nyingine.
Alikuwa anapenda kuniambia?
Asha Baraka, karibu.
Ha?
Sikumbuki. Vitu vingi tulikuwa tunaongea.
Tayari Asha
Tunapiga piga story, alikuwa mcheshi.
kwa jina anaitwa Asha ndo amewakilisha zawadi.
Mara mwisho ukiwa bado unajitambua, alikuwa alisha labda kukutembelea nyumbani, labda shuleni hivi?
Na imani hiyo. Asante kaka. Haya, liko ni zoezi la mkono wa mama na limekwenda vizuri kama vile ambavyo ilivyoratibiwa.
Shuleni hajawahi, ila nyumbani kashawahi. Unajua
Asante Musa.
Lengo limeweza kutimia.
ile mnatoka location anakupitia,
Musa, kuna wale watoto yatima wote
Ndio.
I mean mnatoka location anakushusha nyumbani.
tunaomba mje hapa nyuma, wale watoto yatima wote.
Moments zilikuwepo. Au mnaenda kwake mnakaa weekend, then baadaye mnatoka usiku, unajua mna enjoy.
Tafadhali sana tutakuomba Mheshimiwa Angela Kairuki,
Na pia uga mnanufaika vipi kama wasanii ambao mlikuwa mnashiriki kwenye movie ya Kanumba?
meza yote kwa ujumla wake tunaomba muje mkabidhi zawadi kwa ajili ya watoto hawa yatima ambao nao leo hii wamekuwa ni sehemu ya hadhira hapa.
Kwa sasa hivi tumeona baadhi ya movie ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, makampuni ambayo mlikuwa mnafanya nayo kazi, kuna pesa ambazo labda mnapewa.
Wana la kujifunza, wana lile ambalo wangefurahi na wao waweze kukabidhiwa zawadi.
Sisi tulikuwa tufanye kazi na kampuni, sisi tulikuwa tunafanya kazi na Kanumba. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalipwa kiasi chetu then tunamaliza.
Na ninajua na imani yangu kwamba kwa viongozi wangu mnaweza mkawachangia chochote vijana hawa kwenye kutimiza malengo yao.
Unakumbuka kiasi ambacho labda ulikuwa unalipwa kiasi cha pesa?
Tafadhali sana meza kuu, nawaomba viongozi wangu kiongozwa na mama yangu Angela Kairuki, tafadhali sana na viongozi wengine mliopo, walau kwa dakika 2-3 mwashike mkono
Yeah, vingi vyote nakumbuka. Nakumbuka. Mara mwisho ilikuwa Devil Kingdom.
Devil Kingdom, yes.
watoto hawa ambao wanahitaji faraja yenu kwelikweli, kama wazazi, kama viongozi, kwa maana hizi ndizo nafasi zenye adimu na adimu kuweza kukutana na viongozi watoto hawa.
Devil Kingdom ilikuwa 2011 kama sikosei. Ilikuwa kama 700,000 hivi. Yeah.
Moja. Na pia The Devil Kingdom ni kati ya tamthilia ambazo
Tafadhali sana viongozi wangu, najua mna majukumu mengi tangu muda mrefu tuko pamoja na
Movie.
zilichukua pia movie ambayo ilichukua tuzo nje ya nchi kama sikosei.
vijana hawa wanahitaji leo hii walau waseme tulikutana na waheshimiwa na wakatupatia zawadi ya mkono wa mama.
Ya kwenu nyinyi hapo mlipata labda mashavu kama waigizaji ma character ambao mlishiriki mle nje ya nchi?
Asante Mwasiti, naomba mjiandae lile zoezi la kuwasha mishumaa.
Mashavu alikuwa anakuja lakini
Wakati huo pia Twanga Pepeta, Chazi Baba pia tunaomba mjiandae.
hayakuwa na maslahi nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna, yeah.
Labda kwa sasa hivi jinsi, kwa sasa hivi umeshakuwa,
Zoezi la kukabidhi zawadi linaendelea pale chini. Twanga Pepeta Sugu,
Ishamalizia sasa.
kwa sasa hivi umeshakuwa,
kisima cha burudani.
Yeah.
labda kuna baadhi ya mashabiki ambao kuna kipindi fulani hivi Kanumba ashaikwendaga Kongo akapokelewa kwa ukubwa sana.
Twanga Pepeta Sugu, kisima cha burudani. Ndugu yangu Charles Baba, hebu tunyanyue kidogo, hebu tunyanyue kidogo.
Kama ushaonaga ile clip alipokelewa kwa ukubwa sana.
Tunyanyue kwa kishindo sasa.
Labda mashabiki wa Kongo pia walikuwa wanapenda sana movie zenu mkiwa mmeshiriki humo.
Muda wenyewe unaruhusu huu.
Labda mshawahi kwenda labda kwa kutembelea nchi kama nchi ya Kongo?
Asante kwa nyote ambao bado tuko katika viwanja hivi vya Leaders na kwa wale ambao wanatutazama moja kwa moja kutoka sebuleni kwako popote pale ulipo.
Isha kufikiria, isha kutuwekea mipango hiyo ya kwenda huko, lakini hatujafanikiwa bado, hatukukubaliana vizuri.
Imekuwa ni siku nzuri, siku ya kihistoria leo hii.
So next time I think itawezekana.
Twanga Pepeta. Wakati Twanga Pepeta bwana, hebu mutuamshe.
Nyingi sana. Ndio movie ambazo zinazitoa nyingi sana sasa hivi, na tumeona DSTV ni kati ya nani platform ambayo nani movie zako zinaonyeshwa sana.
Huu kimya inatosha sasa. Time ya kufurahi, time ya kuenjoy sasa. Time ya kustarehe.
Oh, tamthilia, yeah. Ni manufaa ambayo unapata yanakidhi.
Yanakidhi, alhamdulillah. Nafanya kazi na watu ambao wamenyoka, namshukuru Mungu na tunaendelea kufanya kazi and mengi mazuri yanakuja.
Hichi cha mwisho.
Yeah.